Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Bwana, kwanza hongera, mmecheza mchezo mzuri, asilimia 90 mmeutawala mchezo. Umeona mmecheza hafu, tuseme nusu kiwanja kizima mmecheza nyie, ukilinganisha na Tanzania Prison, lakini mmepata ushindi wa goli moja. Unadhani sababu hasa ni nini iliyopelekea nyinyi mpaka mmeshindwa kupata magoli mengi wakati mmeutawala mchezo kwa asilimia kubwa?
Kwanza kabisa mimi napenda kushukuru kwa ushindi wa goli moja, pia kupata pointi tatu ndio jambo lilotuleta hapa. Kuhakikisha kwamba Simba anapata pointi tatu, haijalishi kwa tofauti ya magoli au kwa ushindi wa aina gani. Kwa sababu ukilinganisha Prison ni timu ambayo huwa kila mwaka inatusumbua. Msimu uliopita ilitufunga kwao, ikaja ikasuluhu hapa, na hiyo sare tulipata hapa sisi ndio tulitafuta, walishatufunga dakika za mwisho na tukachomoa goli. Kwa hiyo mimi kitendo cha kupata pointi tatu ni jambo la kushukuru, kwa sababu kwamba Prison wana ndio maana hata leo walivyoingia waliingia kwa historia kwamba hata wakiwa wapo katika hali mbaya ya kimsimamo, lakini wana nguvu ya kuisumbua Simba. Kwa hiyo mimi napenda kuambia kwamba hii Simba, kwamba sababu ya kuwafunga Prison ni Simba ambayo haiangalii historia, ni Simba ambayo inahitaji ubingwa kwa aina yoyote ile, kwa yani kivyovyote vile lazima tu ufungwe. Kwa hiyo ina maana Prison leo ilikuwa lazima afungwe kwa hali yoyote. Kwa hiyo kitendo cha kupata si ushindi wa goli moja, kikubwa sisi tunashukuru tumepata pointi tatu, hivyo tumetia kibindoni, tunasogea kwamba target ni kuchukua ubingwa au kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo naamini kwamba tuna nafasi kubwa ya kuweza kutetea ubingwa na lazima tutetee, hakuna kutuzuia, kwa sababu tumeangalia ligi ya mwaka huu, tumeona ni ligi nyepesi. Hatuongei sana, hatuna maneno mengi, kwa sababu kuwa mabingwa mara nne mfululizo huwa hatupendi kuongea sana. Au unaona wanaongea kauli kibao, lakini si mwisho wa picha kwamba Simba ndo anakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie kwamba yani hii Simba unavyoiona ni Simba ambayo imezamilia kuchukua ubingwa kwa mara ya tano, na tukiangalia jinsi ligi yetu ya mwaka huu jinsi ilivyo, tuna imani kwamba kutetea nafasi ya kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania NBC mdhamini mpya, lakini kuwa mabingwa mara tano tuna nafasi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kwamba swala la kupoteza, swala la game tatu kuambulia pointi moja halitutoi mchezoni wala halitutoi kwenye njia. Ni timu ambayo ina target, ni timu ambayo mtu yoyote mwenye mafanikio. Kwa hiyo changamoto kwake ni sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo sisi kwamba changamoto za kupoteza Mbeya, kutopata pointi tatu kwa Mtibwa, kufungwa na Kagera, sisi naona ni changamoto. Kwa sababu hata msimu uliopita tulipitia harakati hizo pia, tulifungwa, tulisuluhu, tulifanya nini, lakini mwisho wa msimu Simba akawa bingwa. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie hao ambao mpaka leo hawajafungwa wakifly, wakiamini kwamba wao ndo mabingwa, lakini mimi niwaambie tulivyoangalia hawana uwezo wa kuchukua ubingwa pasipo kufungwa, ila wakae wakijua watakuja kufungwa nyakati mbaya zaidi, kipindi ambacho Simba tushapitia changamoto, tuna solve matatizo yetu na kuwa mabingwa, wao ndo watapitia changamoto. Kwa hiyo kipindi hicho ni kipindi ambacho cha lala salama, dakika ambazo hazina tena marekebisho. Ukipotea umepotea. Sisi tunapotea leo, tunarekebisha, tunakaa vizuri, lakini wakawa wakijua kwamba Simba uwezo wa kutetea taji lake la kuwa mabingwa mara tano mfululizo liko wazi na halina mpinzani, kwa kuwa sisi ndo wawakilishi pekee wa kimataifa nchini Tanzania tuliobakia. Kwa hiyo kwamba wajue kabisa kwamba hawa wawakilishi ni watu wabaya sana. Kwa hiyo sisi ninaamini kwamba tunaenda kuchukua ubingwa mara tano na tunakwenda kufanya vizuri kimataifa.
Isa, tukija hapa kwenye ligi tutakuwa tunawapapaza, kila atakayeingia atakuwa anapata stake yake.
Naam, wakina Mwaisa wameonekana kuwasumbua msimu huu. Wameanza Mbeya City, Mbeya Kwanza wanakuja. Hamna mashaka.
Mbeya City amepata ushindi akiwa kwake. Sio mbaya, inategemea. Hata mwaka jana Prison alipata kwake, lakini amekuja hapa tumedraw. Umeona? Kwa hiyo sio shida. Hawa waliokuja leo walijaribu kupaki basi. Unajua sasa hivi timu zote anayocheza na Simba akihakikisha amepata suluhu tu wanazunguka uwanja mzima kama wamechukua kombe. Sasa unatakiwa kujiuliza ni kwa nini mpira huu sasa hivi unaoendeshwa, nadhani kutakuwa na lizabwili kubwa kabisa, watu wanapewa ili mradi amkazie Simba, lakini sio nani, ndio mpira. Waache sisi waje wanakaza, lakini tunahakikisha tutaokota tatu tatu, kila mtu tutaokota pointi tatu tatu mpaka tunamaliza ligi. Wao wenzetu wapo, kupoteza ni kawaida, tunategemea pia na wao watapoteza.
Mpaka kuanza kwa msimu kufika hivi sasa, unaweza ukakiri kwamba mtani upo vizuri?
Sisemi vizuri kwa sababu unaona kabisa anayomfunga nyingi ni yule aliyokuwa na ukaribu naye. Umeona alicheza na Dodoma mji hapa, ukaona amechukua tu, amechukua, unaona magoli ya ajabu ajabu hivyo. Lakini ukikaa unaangalia alicheza na Polisi kule kapata tabu nyingi, anaangukia pua 1-0 kwa tabu. Ukimwangalia alicheza na Tanzania Prison, nani yule Koplo Samson Mangula aliwaweka kama kwanza, wakapata tabu na fitina na nini. Unajua waamuzi wanakuwa wanakosea sana kwenye mechi ya Yanga tu, lakini wakikosea kwao ni kukosea upande wa pili. Wamenani wakapata kwa tabu 2-1. Walicheza naye huyu huyu anayeshika mkia, unasema anashika mkia, yeye alipata matokeo kwa tabu.
Tayari zimeanza kasumba za kulinganisha wachezaji wa Simba na wa Yanga ikiwamo Shabani Juma na Shomari Kapombe. Pengine unaiona Young Africans ya msimu huu wachezaji waliopo wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja?
Hawawezi, na watu ambao wanaofanya hivyo wanachukulia ni ushabiki. Shabani Juma alikuwa mzuri sana wakati yupo huko alipo, lakini sasa hivi amekuja huku ndo miguu mibovu. Shabani Juma alokuwa anamwaga maji kila dakika, ana overlap kila dakika, sio huyu. Ukimwangalia Shomari ana overlap vizuri tu, huyu ukimwangalia overlap kidogo kainama chini, mguu unauma hivi na hivi, ina maana huwezi kumfananisha na Shomari. Wakija kwenye kiwango ni wako, Shomari yuko juu, Shabani Juma yuko chini. Shabani Juma yule tulomzoea ni sio huyu.
Mayele anaanza
Kwenye Simba. Kwa sisi tunapocheza Mayele ni mchezaji wa Yanga, hawezi kuanza kwetu. Anaanzaje sasa wakati unamuona Mugaru ujue alikuwa kwenye majeraha, sasa anarudi, unavyomuona hata anavyowekwa inakuwa kama unavozatika tonge la ugali ukiwa umekula na bamia, unazatika juu juu, huwezi kukobela hadi chini ukatoboa kitobo wanasema. Kwa hiyo ina maana anavyoanza anaanza kidogo kidogo ndo anakuja, akishakuwa fiti yule atakuwa anaanza. Lakini ukimwangalia John Bocco sasa hivi ndo anarudi kwenye ubora, unamuona kabisa kama ile mechi iliyoisha umemuona alipiga tiktaka moja matata sana, ina maana ndo ananyurumbuka. Leo kaingia unamuona ana force, anataka kitu. Kwa hiyo tunapokwendea huko mpaka tukirudi kimataifa, Bocco atakuwa yule Bocco wa kila mechi kuondoka na mpira wake.
Na mmezoea kulifananisha pira la Simba na biliani, safari hii unalifananisha na nini?
Biriani limepikwa kama unavyoona, biriani limepikwa, mpira kati. Ndio maana nimesema hata kipindi cha kwanza tumecheza mpira katikati, lakini tulikuwa mbele, tukifika mpira unaondoka. Ina maana yule striker wetu hawezi kukaa na mali, na baadhi ya viungo kwa kuwa walikuwa wengi wanashindwa kujiposition kwenye nafasi ili tuingie kwenye 18. Lakini tulivyoingia ya pili, alivyoingia Sakho, umeona kabisa alikuwa anajiposition vizuri na akipata anamuingiza mtu kwenye 18 na wengine wanasogea. Ina maana mwanzo tumekereka, lakini kipindi cha pili wana Simba wote tumehamasika na tumefurahi.
Neno moja kwa wana Msimbazi.
Tunawaambia tushikamane, upepo mbaya umepita, tunakwenda sasa hivi mwendo wa kuokota tatu tatu. Basi watu wote tuwe na vigelegele juu ya hili. Ili kombe halijapotea, kombe bado letu, na sisi ndo mabingwa wa nchi hii. Tunawakilisha nchi, wenzetu wako hapa wanakata vitunguu.
Naam, unawaacha na msemo gani siku ya leo?
Tunawaambia tu ligi bado, mechi bado nyingi, lakini tunawaambia waelewe tu chiriku mzee ategwi kwa makapi.